Ziko hatua ambazo tumekubali lazima tuzifanye. Hatua ya kwanza, hatuwezi kumwacha Saidi akabaki hivyo anavyoonekana. Kwa hatua ya kwanza itakuwa ni ya kumfanyia utaalamu wa kumwekea macho ya bandia, ambao kazi hiyo tunaianza wiki ijayo siku ya Jumatatu, kwamba angalau sasa tumpatie macho ya bandia ili aweze kutengeneza shape ya muonekano wake. Lakini hatua ya pili ni ya Saidi kusoma, kujifunza sasa kusoma kwa kutumia utaalamu ambao wataalamu wetu wanao, ili asikose nafasi ya kujifunza au kujua vitu vinavyoendelea. Na lenyewe tumesema kama serikali ya mkoa ni jukumu letu. Jukumu letu la kwanza ni kuhakikisha amepata macho ya bandia. Jukumu letu la pili kuhakikisha Saidi anapata nafasi ya kusoma ili aweze kuelewa baadhi ya vitu vinavyoendelea. Lakini jukumu letu la tatu, Saidi lazima awe na fimbo ili aweze kutembea popote anapotaka kwenda. Ziko zile fimbo ambazo zinamsaidia kugusa maeneo mbalimbali. Nalo jukumu hilo serikali ya mkoa tumelichukua, tunaifanyia kazi kuhakikisha Saidi anapata fimbo ili aweze kufanya shughuli zake. Jukumu la tatu, la nne, Saidi lazima aweze kuwa familia na mazingira yake. Yaani asitake kuingia nyumbani kwake akajigonga. Wako wataalamu pia wa kumfundisha namna gani ya kusoma, ya kusensi ili aweze, asiwe yuko ndani mle anahangaika kutembea au anataka kwenda washroom anapata shida. Yeye mwenyewe aweze kuwa familia na mazingira aliyokuwa nayo. Kwa hiyo jukumu nalo tumelichukua ambalo kama serikali ya mkoa tutalibeba, na kwa kipindi chote hiki serikali ya mkoa itampatia gari na dereva wa mkoani hapa ili ahangaike naye kama anaenda hospitali, akihitaji kwenda kesi nani Muhimbili, akihitaji kwenda CCBRT, akihitaji kwenda wapi, anakuwepo na mtu maalum atakayezunguka naye kumsaidia shughuli zake zote hizo mpaka atakapokamilisha kupata mafunzo na kuweza kujua kutumia fimbo yake, na yule dereva ataendelea shughuli zake na Saidi naye tutampa nafasi ya kuendelea. Lakini kubwa jingine ambalo tumelifikiri, Saidi alikuwa anafanya kazi na rais wetu anahimiza watu wafanye kazi, na kazi hiyo ilikuwa inamuongezea kipato na kumfanya yeye aendelee na maisha yake. Kwa hiyo tumekubaliana hapa, sisi kwa upande wa serikali ya mkoa tutatafuta kupata kiwango cha pesa ambacho tunafikiria kitaweza kumsaidia kwenye mtaji wa shughuli alikuwa anafanya. Bahati nzuri Saidi kaniambia mdogo wake mwenyewe alikuwa anafanya naye kazi, alikuwa anamuelekeza. Kwa hiyo mdogo wake anao uzoefu, anajua baadhi ya mambo mengi ambayo alikuwa anafanya na kaka yake Saidi, lakini pia mke wake yupo. Kwa hiyo tumemwambia mwajiri wao ni Saidi. Kwa kazi yao kubwa ni kuhakikisha kile ambacho tunamsaidia Saidi ili aendeleze shughuli zake za kibiashara, kusukuma magurudumu mbele ya maisha yake. Kwa hiyo wao watakuwa sehemu ya msaada kuhakikisha wanamuunga mkono. Kwa sisi tutatafuta milioni 10 kama sehemu ya mtaji ya kumsaidia Saidi ili Saidi awekeze kwenye biashara alionayo ya saluni na biashara atakayoweza kuona inafaa. Lakini pia ninawaombeni sana nyinyi, kupitia nyinyi najua wananchi watasikia, tutatangaza utaratibu rasmi ni mfumo gani wa kumsapoti Saidi, sababu mkoa umefanya haya tunasema, lakini wako wananchi wanaotaka kufanya zaidi ya haya, na wako watu wameshaanza kwa roho zao za ajabu tu kutumia namba ya Saidi kuomba mchango kama vile ndio Saidi anaomba bila hata kuwa na huruma wala utu. Sasa tutaweka sehemu moja maalum na tunafikiri tutawatangazia siku ya Jumatatu ni wapi tutapatumia, kama ni redio, kama ni TV, itakuwa inatangaza hiyo kampeni, na nyinyi waandishi wa habari mtakuwa sehemu ya mchango wenu mkubwa kuhakikisha watu wengi wanajua kadri iwezekanavyo kupitia huo mfumo, ili tutakachokipata kiende moja kwa moja kumsaidia Saidi afanye shughuli ambazo Mungu alitaka aendelee kufanya. Tumemwomba ya kwamba yule mtu alikuwa na nia ya kumuua, na ndio maana alimchukua akamtupa mpaka barabarani ili agongwe na gari. Lakini kama Mungu aliruhusu asife, akahakikisha kwamba hata yale magari yameepuka Saidi asife, maana yake Mungu ana mpango mzuri na ana maisha mema na Saidi hata katika hali aliyokuwa nayo. Kwa hiyo tumemwomba Saidi ayapokee. Nashukuru Mungu, naamini ameyapokea na tutaendelea kumtia moyo, na sisi kama serikali ya mkoa wa Dar es Salaam hatutamwacha mpaka tuhakikishe amefanikiwa na yale yote tuliyoahidi tumeyatekeleza kwake kikamilifu kama ambavyo nimesema.